Tuelekee mkoani Tabora ambapo serikali ya mkoa huo imetekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli aliyeagiza viongozi wa mkoa na wilaya ya Igunga kufungua mara moja kituo cha mabasi cha wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Akiwa katika ziara ya siku moja wilayani Igunga hivi karibuni mkoani Tabora, Rais Dr. John Magufuli alitoa amri ya kufunguliwa kwa kituo cha mabasi cha wilaya ya Igunga ambacho tangu kijengwe kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita hakitumiki. Mwandishi wetu Nico Mwibale kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. John Magufuli alitoa agizo hilo mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya baadhi ya wananchi wa wilaya ya Igunga kumlalamikia juu ya kituo hicho kushindwa kutoa huduma licha ya ujenzi wake kukamilika zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Nataka hiyo stendi nayo kuanzia Jumatatu ianze kutumika.
Kufuatia agizo hilo la rais, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri imeanza kutekeleza agizo hilo kwa kufungua kituo hicho.
Watu wote wenye mabasi wanaopita katika mkoa wa Tabora na wanaopita hapa kwetu Igunga lazima waingie stendi na lazima watokee stendi. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lazima yatekelezwe, sio toa la moja au jumlisha la moja. Kwa mimi nasema hivi, watu wa mabasi wajue na watuelewe, wasipopita stendi hapo, tukikamata gari haitupi, hatutawapa leseni, tutazuia. Na SUMATRA simama katika nafasi yako, RPC simama katika nafasi yako, RTO simama katika nafasi yako, OCD simama katika nafasi yako. Tunasema na tunarudia, hakuna gari kupita njia nyingine kuacha hii njia tumesema.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi Hamisi Selemani Isa amesema wamekwisha anza utekelezaji wa agizo la rais kwa kuamuru magari yote ya abiria kuingia stendi hapo.
Sisi utekelezaji tayari tumeuanza, magari yanaingia hapo na tutahakikisha magari yanaingia kila siku.
Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Tiantara ameitaka halmashauri ya wilaya Igunga kusimamia swala usafi wa mazingira ya stendi hiyo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Revocatus Kuuli akiahidi kutekeleza mara moja.
Maeneo mara nyingi yanayokuwa machafu ni stendi, sokoni.
Lakini kutokana na changamoto hii tuliyoipata ya idadi kubwa ya watu kuongezeka, tunatarajia kuongeza watumishi wengine wawili, na pia tunajitahidi kupata watumishi ama kutoka sekta binafsi au ndani ya halmashauri kwa ajili ya kufanya usafi wa stendi kwa ujumla.
Wadau wa kituo hicho cha mabasi wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa agizo lake na serikali ya mkoa kwa utekelezaji wake.
Na sisi tutatoa ushirikiano wa dhati kabisa ili kuweza kuingia stendi na magari yetu kuweka stendi.
Sasa tunaomba nyie kama ndio wananchi mtusaidie ili tuweze kuvaa jezi kutambulika kwamba hao ni mwakala wa kukatia gari za kwenda wapi.
Taratibu wamepanga ni mzuri kwa kweli, watu waingie stendi, walipe ushuru, wafanye biashara zao. Amri ya rais ni nzuri sana na amefanya vizuri sana, hapa ni kazi tu.
Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.